Ndio wakati wa Pitapita za kwangu, na moja kwa moja kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la hapa Ruben, kwa Ruben hapa jijini Nairobi, ambapo basi inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja ambaye basi ni shabiki sugu wa klabu moja ya soka katika ligi kuu ya Uingereza, alikataa kula baada ya timu yake kutingwa na timu ya upinzani. Yaani unaenda pale nyumbani, si mke wako amekukosea, si watoto wamekukosea, alafu juu timu yako imeshindwa, unakataa kula chakula ambacho umeandaliwa na mke wako. Surely? Huyu mke unamtesa kwa nini? Unakataa chakula chake kwa nini? Tabia ya ajabu hiyo. Anyway, yalifanyika wapi? Hapa Ruben hapa jijini Nairobi. Na nikatoka pale basi nikavuka mpaka kule Narok mjini, ambapo basi kuna kidosho mmoja hapa alichemkia mwenzake kwa kumfichulia mpenzi wake kwamba ndiye aliyepika chapati alizowaandalia jamaa huyo alipomtembelea. Inasemekana kwamba chapati hizo zilikuwa zimeiva, alikuwa amepika kiajabu ajabu, unajua wale wanapika mapi Afrika. Ni dada ambaye nafikiria hakujifunza mapishi. Kwa hivyo akaamua, juu anapenda mpenzi wake anakuja, kwa hivyo akaamua kumwandalia. Na alipoandaa chapati zenyewe ni mapi Afrika, alafu no. Kwa hivyo huyu mwanaume akashindwa hizi chapati zimepikwa aje. Unajua walikuwa na rafiki yake, kwa hivyo akimkaribisha. Kwa hivyo huyo rafiki yake akaambia yule mchumba huyu dada kwamba ni mpenzi wako ndiye alipika. Kai, hiyo siku mwaga unga, anamharibia CV. Please, wakati unakaribisha mgeni, pika kitu ambacho umezoea kupika, la sivyo utamwaga, utaharibu. Vile vile pia unaposema hivyo, mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka katika eneo la kule Bumbe Busia, ambapo mwanamke mmoja alishangaza waombolezaji katika mazishi ya mumewe kwa kumsifu shemeji akisema alikuwa amemsaidia kuliko mumewe. Yaani utaendaje kwa mazishi, mume wako ameaga dunia, alafu unaanza kusema nashukuru Mungu kwamba alinipa shemeji, hata huyu shemeji kwa maisha yangu amenisaidia sana kuliko mume wangu. Unaongea kuhusu marehemu, unasema kwamba shemeji ni mzuri kuliko mume wako. Kuna kitanzandimi hapo. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu inaitwa kizungumkuti ama kihindi mkuti. Tafakari zaidi. Ndio Pitapita za kwangu unapotafakari zaidi. Kumbuka basi iwapo unazidi unajisikiza kwenye redio, enda pale kwenye YouTube utapata zaidi. Tafuta Victor Mandala Pitapita za kwangu, utapata mengi zaidi pale, au sio? Haya ndio hayo. Make sure umeenda pale nu subscribe kwenye YouTube channel hiyo. Mungu akutende wema zaidi. Na kwa wale ambao wanatizama YouTube hii, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, na ukishapata neno hilo subscribe, moja kwa moja itakuwa vema zaidi, maana una click tu neno subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then kando yake kuna notification bell, click your notification bell ili upate kujijuza zaidi. Maana notification bell usaidie vipi? Kwamba tunapo upload anything kwa YouTube channel hii ya Victor Mandala, itakunotify kupitia kwa email free of charge. Unatumiwa email, then ukihitaji kile ambacho umeona, ukiona headline inakufurahisha, you click the link, inakupeleka direct kwa YouTube. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana, rahisisha mambo. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, then share iwapo imekubariki au imekubamba, au sio? Ikibamba sana wapi nduru? Okay, Victor Mandala napenda sana.